Kwa hiyo baada ya kugenerate project yako na baada ya kugenerate hapa na kuweza kuiopen katika IntelliJ ambayo katika IDE ambayo unatumia, kama hapa nimeipeleka katika VS Code ambayo code space dot, kwa hiyo ndio ikaja kwenye VS Code. Kwa ikifungua kwenye VS Code ikianza itaanza hivi. Kwa hapa kuna hii get started ya kwa hiyo tuna shida nayo. Kwa kinachofuata unatakiwa kwanza ufungue hii open terminal. Wait. Baadaye kuna hii upande huu wa kushoto kwenye bar kuna vitu hapa, kuna node module, kuna source, kuna browser, kuna editor, kuna Angular JSON, kuna kama, kuna package, readme, test config, test config, test config inatosha. Kwa hiyo yeah, terminal imeshafunguka. Kwa hiyo ukifungua hii terminal ili uweze kufanya kazi na hii project kupitia hii terminal, hakikisha kwamba path yako kuna ile jina la project yako. Kwa baada ya kitu cha mwanzo cha kufanya kabla ya kuanza kutengeneza hizo pages, kwa kwanza unatakiwa uingize material, Angular material, ili uje uweze kutumia hizo material za Angular. Hiyo command ya kugenerate ya kuingiza hizo material za Angular ni ng generate, no, ng add at Angular forward slash material. Kwa utapiga enter, kwa ukishapiga enter kwa itakuwa inakuuliza, kwa ukipiga hiyo enter kwa itakuja itakuuliza utaikubalia katika Indigo, yeah. Baadaye yani kila step utakokuuliza utapiga yes, lakini kule ya mwanzo utakuletea utabidi uchague ambayo imeandikwa Indigo, ya pili utaiambia yes, ya tatu yes, then baadaye ikishamaliza itakwambia package installed, na hapo ndipo utakapoanza kutumia hizo command zako, hizo Angular material. Then pia huku upande huo wa kushoto hapa kwenye bar anakuambia source, tutaangalia, tutaingia hii source tuone kuona hizo file. Kwa hapa kwenye source kuna app, kuna assets, environment, images. Kwa hapa zitakaa image zako. Kwa kuna index.html, kuna main.ts. Kwa zile component zako zitakuja kukaa huko kwenye hii apps. Tukifungua hapa kuna hizi component ambazo ni default zinakuja. Kwa wakati tunafanya installation tumesema pale kwamba ije na routing. Kwa ile routing tulioikubalia kwamba ije ndio hapa. Kama tungesema no wakati ule, kwa ingehitajika hii tuitengeneze. Then kuna app component.ts, app component.css. Kwa hapa tutaziandika CSS zetu tu. Na then kuna app component.html. Kwa hapa tutaandika nini HTML tupu, hapa tutaandika TS, mara nyingi tufanye nayo kazi. Kwa baadaye kuna app component.ts, hapa ndo tutaandika TS zetu ambazo zitafanya functionality ya hiyo project yako. Kwa hapa ni same na JavaScript. Kwa kuna app module.ts. Kwa hapa baada ya kushatengeneza hizo page zako, kwa lazima kwanza uje ije ikae humu. Kisha hapa bado unatakiwa uje routing ili iweze ku display katika browser yako. Kwa nini lengo la kuja kukaa hapa? Lengo la kuja kukaa hapa maana yake hii ile component tumesema hizo page zako kwamba hutoanza tena HTML wewe, kwa just unapitisha kile ambacho unataka wewe kiingie kwenye body. Kwa ile page inakuja kuvutwa hapa, kisha vutwa hapa inatakiwa ipeleke katika ile single page, ambayo single page ndio hii hapa index.html. Kwa page yoyote ambayo utakayotengeneza kwamba zitakuwa zina share hizi. Kwa zikiwa zina share maana yake itakuwa inakuja kupitishwa hapa. Kwa hii ndio itakuja. Kwa hii baada ya module.ts, kwa tunajua kwamba sisi tunaingiza kile ambacho tunatengeneza component ambayo tutaingiza kwenye component ya hiyo page yako, ikiwa ni home page, ikiwa kwa tunapitisha kodi au tag zile kodi zile ambazo zinahitajika ziingie kwenye body. Kwa baadaye tutaenda kushare hii page hii tu moja kwa component zote ambazo tutaenda kuzitengeneza, tutashare hii moja tu. Kwa tutakuja kuimport katika Hii upload module kwa huyu, hii tag hii ndio zitavutwa zile peji zote ambazo umeenda kuzitengeneza huko. Kwa hiyo kingine hapa kutakuwepo na style CSS zako, alafu kuna angular.json hapa. Wakati tukiingiza Bootstrap kwa tutakuja kuiadd huko, utaona mbele. Kwa hiyo kingine pia ni fungue HTML. Kwa tumesema hii ikija inakuwa inakuja na ile documentation yao. Kwa ukuta hapa ikaandika HTML. Pia vile vile kama huwezi kuandika humo style unaweza, lakini lazima ufungue tag yake style, lakini wenyewe wanafanya kazi kwao, wameleta ni kwamba wewe uandike huku tu CSS zako hapa HTML tu huku, yeah. Kwa sasa tuangalie command ya kuirun ili iweze kudisplay hii. Kwa ni ng serve. Ukiandika ng serve tupo, kwa itakuletea port, utaicopy baadaye ndio uende nayo kwenye browser. Ila kama unataka ifunguke yenyewe direct kwenye browser, kwa utapiga dash dash open au dash dash o, ndio utapiga enter. Utaisubiria hapo ina load.
Then kuna tag hapa inaitwa router outlet. Kwa kama tulivyosema, hii ni framework. Kwa framework maana yake ni kwamba tunachukua kitu kikubwa katika, tunakiingiza kitu, tunachukua kile kitu ambacho kikubwa tunakiingiza katika sehemu ndogo tu kwa kuchukua kwa kuconvert kile kidogo. Ndio maana unakuta kwa page yote unakuja kuitengeneza itaingizwa kwenye, itafyonzwa na hii na itakuwa import katika hii, then hii itakuwa ita export, then ita transfer hii mpaka ijifike kwenye index HTML. Kwa hiyo unakuta huchukui page nzima yote kwamba uje uingize huku uiweke hapo kwanza, alafu ije huku routing. Kwa just ni kwa tag tu kwamba hiyo tag ndio itabeba mzigo wote. Then ukiangalia huku ndio inaenda ina generate, anakuambia generating browser application bundle. Kwa hapa ndio inatafuta port ili iweze kupeleka katika browser yako. Boom. Kwa tayari iko successful, kwa ameniambia ipo katika localhost port 4200. Kwa project compile successful, kwa haina error. Boom. Kwa tayari ishafunguka yenyewe, imekuja kujileta yenyewe, hata mimi sijachukua ile port nikaja nikaipaste, kwa inafunguka. Kwa project yote ya Angular ukishamaliza kuigenerate ukairun kwa kutumia command ile ng serve --open. Kwa hiyo default itakuja kufunguka hivi. Kwa hii page iliyotengenezeka hapa ndio hii page hapa ambayo ni hii hapa component.html. Kwa hiyo tukisema mimi kwamba niifute hii, kwa hii Page haiwezi kudisplay kwa sababu hii ndiyo inayochukua hizi kodi zote hizi zinachukuliwa zinaingizwa humu kwenye tag, alafu huyu anamleta huku, alafu hizi zinachukuliwa zinaletwa kwenye index.html, zinaletwa huku zinapitishwa kwenye index.html, alafu zinakuwa routed zinapelekwa katika browser. Kwa tukisema mimi ni comment, kwa hiyo itakuwa haiwezi kudisplay. Hii ni automatic save. Kama VS Code yako hujaset kwa automatic save, utahitajika kwanza usave, yeah. Then baadaye ukija huku refresh, sorry, sorry, hapa changanya. Tuangalie kwanza hizi. Tusema hapa kuna appmodule.ts. Appmodule.ts kila ambacho utakachokuja kugenerate huku iwe component, kwa hiyo itakuja kudisplay huku, kwa ita display hapa na huku itakuja kuwapa hizo material zako, na then na huku utajiingiza yenyewe, ita import hapa. Then kuna kitu kingine kinaitwa uploading module.ts. Uploading module.ts hii ndio ambayo inakuja inabeba zile peji zako zote, zinaifanya iweze kuonekana katika browser yako. Kwa hiyo utaipitisha hapa, unakuja unaipitisha hapa, kwa utaandika tu hapa pass pass, kisha hii ukiweka hivi maana yake iwe default kwamba ikifunguka tu basi itafunguka kwamba ifunguke hiyo page hiyo ya mwanzo. Then baadaye utapiga comma component, huku utakuja kuangalia, maana sijatengeneza page, kwa lazima itakuja kuleta error, lakini cha kujua ni kwamba page ambayo yote utakayotengeneza basi utakuja kuziweka hapa, utaziroute hapa ili ziweze kuonekana katika browser. Kwa hiyo kirudi hapa kwenye HTML, kwa nikitaka kufanya nayo kazi kunahitajika hizi zote hizi nizifute, kwa sababu hizi sizitaki. Kunafuta zote, nabakisha ile router out, nitabakisha hii tu, sababu hii ndio itasaidia ku hizo page ambazo nitaweza kuzitengeneza zitaleta.